Viwanja hivi hapa vya SOKOINE. Ya leo mtu anaumia hizi tatu. Anaumia tatu.
Mbeya City huyo.
Tatu.
Kajipanga lakini.
Ndio. Hata ajipange vipi? Sisi talaa ndio uhakika.
Tuna Pacome.
Unafahamu Pacome? Pacome Zu, Pacome Zu utamalizia. Pacome Zu utamalizia jina la mbele. Utamalizia wewe jina la mbele. Ila Pacome Zu, huyu hapa.
Kaka, leo tunashinda hizo tano.
Huyu kasema tatu, wao wanasema tano.
Tano, wazee wa mkono sisi.
Mita mkono.
Tano. Pacome hizo mbili, Mdasi anatupia hiyo moja.
Anamjua Mzize, muulize.
Alafu na Duke Abuya anamalizia hapo. Ana Duke Abuya anamalizia.
Yanga hiyo. Yanga hiyo.
Huyu ndo mwasibu eh?
Mwasibu wa tawi la Yanga Makongorosi, wakali wa dhahabu.
Mwasibu unasemaje? Mwasibu, mwasibu.
Baba.
Onesha hiyo dhahabu.
Mimi kama mzee wa mahela.
Mwasibu onesha dhahabu.
Mwasibu hatuoneshe dhahabu, tunaonesha mahera, tunaonesha hela. Sisi tunaonesha hela. Dhahabu ni hela. Mwasibu
Dhahabu tumeshauza. Dhahabu tumeshauza.
maana yake ni hela. Mwasibu ana hela. Mwasibu ana hela. Hela inaongea.
Yaani sisi kama wanachunya, dhahabu tumeshauza. Hapa tutatembea na hela.
Hawezi kuleta dhahabu ni hela. Mbeya ni hela. Hela ndio inaongea Mbeya.
Ndio GSM wa Chunya. Sisi ndio GSM wa Chunya.
GSM wa Chunya.
Hela inaongea baba hiki.
Sisi tunatembea na GSM wa Chunya.
GSM wa Chunya.
GSM wa Chunya aitwa Mwambe, GSM wa Chunya, Alphonse Maganga.
Tuna hela.
Ndio GSM wa Chunya.
Tuna hela.
Hela ipo.
Tawi letu linaitwa Wakali wa Dhahabu kutoka Makongorosi.
Wakati wa
Ina maana yake ukiongelea dhahabu umeongelea hela. Kwa hiyo tuna hela.
Uhakika.
Na timu yetu tunaichangia, na sisi ni mashabiki, bado ni wanachama halali.
Haya, zamu yangu.
Baba.
Sasa sisi kama mimi kama mshabiki nampa Malesa jina. Malesa, sisi bila Malesa tutagizia Costa mpya. Ila GSM wa Chunya na mchango wake. Na baba mzazi ana mchango wake, sisi kama wananchi. Ila nashukuru tumefika salama. Ila hapo kukia kisima cha hela ndio kipo hapa.
Yaani kuhusu Machunya. Kuhusu Machunya. Kwa jinsi magoli yalivyo mengi. Yaani mahela nje nje. Yaani mahela nje nje. Kwanza mahela ni nje nje. Umeona mahela?
Hao ndio wakali wa dhahabu baba.
Sisi ndio wakali wa dhahabu.
Yaani ukisikia wakali wa dhahabu ndio hao.
Yaani mahela ni nje nje.
Ni pesa nje nje, sisi hatuna tunadili na hela.
Yaani mahela nje nje. Alafu na makadi VIP.
Naokota.
Na sheria dhahabu.
Unaniambia kwenye kamera hapa naokota.
Unaogota. Wewe njoo, njoo uokote.
Kwa tukimaliza interview.
Yaani njoo uokote. Yaani maokoto ya kulewa. Simuona hapa?
Bwana.
Mekundu mekundu, simuona? Simuona mahela?
Bwana.
Hayo mahela ni kwa ajili ya kunywa bia. Simuona mahela hayo?
Hawa wakali ya GSM Chunya wananiambia nikimaliza interview niokote hela ya kurudi nayo Dar es Salaam.
Makali yani.
Ndio.
Na mimi kwa sababu mimi mshaniambia interview kisha mimi lazima nikuone.
Baba, yani wewe simu moja. Yaani simu moja. Simuona VIP?
VIP.
Hii VIP nimekata kadi ya VIP. Yaani wewe mahela, yani
Mmekuja kuishangilia Yanga Afrika.
Sio VIP tu.
Lakini wanasema haichezi vizuri siku hizi.
haichezi vizuri.
Wachambuzi wanasema Yanga haichezi vizuri.
Hao ni wachambuzi wa makolo.
Ila wachezaji wanacheza vizuri.
Hao ni wachambuzi wa makolo.
Ila wachambuzi wenyewe wanasema wachezaji hatuchezi vizuri. Ila wachambuzi wanasema hatuchezi vizuri. Ila wachezaji wanacheza vizuri.
Kwa msikilizi wachambuzi.
Mchambuzi hachezi.
Anayesema mchambuzi hachezi, mchambuzi anasema kwamba hawachezi vizuri, amlete babake aje acheze vizuri, lakini sisi tunakubali matokeo tunayoyapata.
Mchambuzi hachezi.
Wanasema kocha hamna kitu pale.
Kocha.
Kocha kapoteza mechi gani toka ameanza? Hebu wewe.
Wanasema timu inacheza vibaya.
Timu haichezi vibaya, sisi wenye timu tunasema timu yetu iko vizuri na inacheza vizuri, na ndio maana tunashinda, tunapata matokeo. Na hakuna mchezo tuliopoteza zaidi ya kujifunga wenyewe kule Rwanda tulikoenda.
Kwa hiyo kocha yupo na mnatamba naye.
Na yupo na tunatamba naye na tuendelea kutamba naye. Yanga bingwa.
Bana.
Wapi pako?
Shukrani.
Wapi pako?
Sasa
Ngoja. Ngoja nitoe kofia, ngoja nitoe kofia, shika kofia. Unafahamu tajiri mmoja anayetokea Makongo Chunya.
tajiri anatokea?
Makongo Chunya unamfahamu?
Nipe maneno.
Anaitwa Malesa. Malesa ndio sisi tunamkubali. Umeshaelewa? Malesa tunamkubali. Tunamkubali sisi. Ndio mdhamini wetu wa Yanga, tawi la wakali wa dhahabu Makongorosi.
Tawi lenu la
Na anatushushia kosta mpya.
Ana kila aina ya mabasi.
Na anashusha kosta mpya kwa ajili ya safari za Yanga tu.
itamfikia hii.
Malesa huyo.
Yaani hiyo sheria baba.
Malesa Investment Limited, yule ni Malesa.
Mwamba wa makongolosi.
Alafu kuna kijana mwingine anaitwa yupo mdogo ila hela nyingi. Kuna kijana mwingine mdogo, umri
Umri mdogo kaka.
Umri mdogo, mambo makubwa hivi.
mdogo ila hela nyingi.
GSM Achunya.
Unafahamu
Kipusa.
Kipusa.
Kuna kipusa,
Alafu Kipusa. Sawa, Kipusa huyo. Huyo ni Kipusa.
tuna Magembe, kijana mdogo Legi Magembe, tuna GSM wa Chunya toka Matunda, tuna Kamba Segera, wapo pale kina Kamba Segera wote wanakwenda.
Kipusa. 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 Kipusa, ngoja. Kipusa. Kipusa unamfahamu Kipusa? Yaani Kipusa ndo habari ya mjini. Sawa? Alafu kuna kijana mwingine mdogo ila ameenda hewani.
Sema kaka.
Anaitwa Kamba Segera.
Tuna matajiri.
Sawa?
Kamba Sege.
Matajiri wamelewa Chunya pale.
Matajiri mnao na mnatamba nao.
Matajiri Chunya wamelewa.
Matajiri mnao na mnatamba nao.
Sheria ndio wanatuwezesha hapa.
Bwana asanteni sana. Bwana shukrani.
Chelewa. Alafu yupo mwingine dada mmoja mdogo mdogo anaitwa Lega Magembe. Lega Magembe. Ila ukimwona unaweza kumdharau, ila pesa imelewa.
Lega Magembe, usije ukasema ni mwanaume, ni
Kaka.
Ni mwanamke huyo baba.
mwanamke huyo, binti kama huyu unamwona? Ndio kama huyu, huyu naye kama mnene.
Huyu mnene huyu. Huyu mnene.
Ni balaa, balaa jingine.
Huyu mnene. Huyu ni mnene.
Bwana shukrani sana. Mwagona.
Mwagona.
Ugoni ile.
Mgone.
Tuambie.
Mimi naitwa Babu Yanga, ni kiongozi mwenyekiti wa tawi la Yanga Songwe Viwandani.
Songwe Viwandani.
Ndio.
Yanga Africa unaiona vipi leo?
Yanga naiona leo tunashinda.
Ya?
Tunashinda.
Yanga ni hatari.
Yanga ni hatari.
Mbeya City wamekaza lakini leo wanataka wanakufa na mtu leo.
Kukaza ni vitu vya kawaida kwenye mashindano kama haya, lakini kwenye uwezo wa Yanga ni mzuri zaidi.
Hebu wape onyo kwanza Kiruga, waambie yani haiwezekani Yanga achie point kwenu.
Sasa Kiruga mimi sifahamu kwa sababu mimi kidogo ni mzaliwa wa Pwani.
Wa Pwani.
Sasa sio mwenyeji, ila sio mtu ambaye ni mzaliwa wa Pwani, ila huku ni mkazi wa muda mrefu, miaka mingi.
Kumbe wewe sio mwenyeji. Sio mtu wa Mbeya. Miaka mingi sana. Bana tuambie nani anakupa jeuri kwenye kikosi chako?
Kikosi mimi ananipa jeuri pamoja akiwemo kina Sengeli.
Akina?
Sengeli. Huyu ananipa nafikiri kina David haya.
Sengeli.
Kina Azizi Andambwile mwenyewe nafikiri anataka kuwapa mfano kwamba sisi tumetoka Mbeya tuko kwenye Yanga.
Kwa timu imo.
Timu imo.
Bwana njoo tia maneno kidogo basi.
Ndio.
Wao mbona wanaogopa kutia maneno wale?
Sijui, unajua kila mtu na uzoefu wake. Mimi kidogo ni mzoefu, nimeshakutana na vitu kama hivi mara nyingi sana sehemu mbalimbali, ikiwemo Dar es Salaam kule, mechi za dabi huwa naenda.
Wewe mzoefu.
Ndio maana nafahamika Babu Yanga.
Mtu bingwa kabisa.
Ni mtu maarufu.
Bwana kila la heri.
Asante.
Ngoja. Sasa tuanze tu.
Ngoja. Ngoja nitoe kofia, ngoja nitoe kofia, shika kofia. Unafahamu tajiri mmoja anayetokea Makongo Chunya.
Tajiri anatokea?
Makongo Chunya unamfahamu?
Nipe maneno.
Anaitwa
Maresa.
Malesa. Malesa ndio sisi tunamkubali. Umeshaelewa? Malesa tunamkubali. Tunamkubali sisi. Ndio mdhamini wetu wa Yanga tawi la.
Tawi lenu la.